Leo tunazungumzia juu ya ugonjwa wa PID. Ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanasambazwa kwa njia ya zinaa, na kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu milioni 1 duniani kote wanaambukizwa magonjwa ya zinaa kila siku. Usugu wa magonjwa ni tatizo kubwa la magonjwa ya zinaa au maambukizi ya zinaa, na ni kikwazo kikubwa katika kudhibiti magonjwa ya zinaa. Kulingana na WHO, magonjwa ya zinaa huathiri uwezo wa kujamiana na uzazi, huongeza hatari ya ugumba na matatizo ya ujauzito, saratani na virusi vya ukimwi. Moja ya magonjwa ya zinaa ambayo huweza kusababisha hatari ya ugumba ni ugonjwa wa PID. Maambukizi ya via vya uzazi vya mwanamke au ugonjwa wa PID ni maambukizi ya bakteria kwenye shingo ya uzazi, mirija, ovari na tumbo la uzazi. Na hapa leo Daktari Joshua John kutoka Romi Polyclinic akianza utangulizi juu ya ugonjwa huo.
Mara nyingi tunasema ugonjwa wa PID unaambukizwa kwa njia ya ngono, kwa maana ya tendo la ndoa, pale ambapo mwanamke anakuwa anashiriki tendo la ndoa na mwanaume. Lakini si kila anayeshiriki tendo hili anaweza kupata maambukizi haya. Kwa hiyo kuna mazingira ambapo hili tendo la ndoa likifanyika linaweza likaambatana na kuambukizwa ugonjwa wa PID. Mazingira haya tunaita mazingira hatarishi. Mojawapo ni kufanya tendo la ndoa na mpenzi ambaye ana wapenzi wengi, au wewe mwenyewe mwanamke ukawa na wapenzi zaidi ya mmoja. Hiyo pia ni mazingira hatari ambayo yanaweza kufanya upate ugonjwa huu wa PID. Mazingira mengine hatarishi ni kutumia baadhi ya njia za uzazi wa mpango, ambapo kwa zamani tulikuwa tunasema mtu anayetumia kipandikizi, kitanzi kile kwenye uterus, kwenye mfuko wa mimba, kile kitanzi kinaweza kikawa ni kwa sababu kinakuwa kina mkia ambao unachungulia huku karibu na shingo ya kizazi, kwa hiyo wadudu wanakuwa rahisi kuingia pale. Na ikumbuke kwamba ugonjwa wa PID, wale bakteria nimesema wanaingia kupitia tendo la ndoa, kwa maana kwenye via vya uzazi, manake wanatoka huku nje kwenye uke, wanapita kwenye shingo ya kizazi, wanasambaa.
Ugonjwa huu wa PID unaweza kuathiri wanawake wenye umri wowote ule, lakini wale wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24 huathirika zaidi, ambapo dalili zake pia hujionyesha kwa nyakati tofauti.
Mtu ambaye amepata ugonjwa huu wa PID anaweza kuwa na dalili ambazo tunaweza kuzigawa katika makundi kadhaa, lakini kwa urahisi nigawe katika makundi machache. Kundi la kwanza ni zile dalili ambazo zinajitokeza muda mchache baada ya kupata bakteria katika via hivi vya uzazi, baada ya bakteria kuingia. Na dalili hizo huwa ya kwanza inakuwa ni mwanamke anapata maumivu chini ya kitovu au kiuno chake au mgongo. Hiyo dalili ya kwanza. Ya pili, anakuwa anatokwa na uchafu katika via vyake vya uzazi kwa maana ya uke, na uchafu huu una tabia za kuonekana katika namna tofauti tofauti. Ya kwanza inaweza kuwa uchafu mweupe ambao hauna harufu, au ukawa na rangi ya krimu kama maziwa au krimu misili ya siagi hivi, wa njano njano na wenye harufu kali. Lakini ukiwa katika hali ya kiwango kikubwa cha maambukizi unaweza kuwa hata wa kijani. Na dalili nyingine ni kwamba mwanamke anakuwa anapatwa na joto, mwili unachemka, anapata fevers kubwa. Kwa hizi dalili tatu ndizo ambazo mara nyingi wagonjwa huwa wanakuja nazo katika hospitali.